Hey guys, mambo vipi? So kwenye hii video leo nitawaelekeza namna gani unaweza kudesign cover ya movie kama hivyo unavyoiona. So hizi picha nimetumiwa na mwanafunzi wangu anaitwa Vibonzo. So sasa nitawatengenezea hizo cover kipindi nyinyi mnatazama hapa. Nitatengeneza kipindi nyinyi mnatazama. So ameniambia nimtengenezee intro ya movie ambayo inaitwa Power of God. Sasa tutaenda hatua nyingine mpaka hatua nyingine mpaka tunamaliza kutengeneza hiyo cover. Cha kufanya, twende kwenye point ya msingi. Sasa ili kutengeneza intro ya hiyo series yake, so nitaanza kudesign cover. Nitaanza kudesign cover kama hiyo ambayo unaiona. So nitafanya kitu kimoja. Mimi nayo design cover kwa ajili ya YouTube, so sihangaiki sana. Ninachokifanya, so nakuja tu hapa film and video. So nitakuja click hapa kipimo changu, nitakuja click hapa mara mbili, itafunguka ni hii hapa. Sawa, hizi hapa. Nitaziweka sawa. Nitaziweka sawa hizi rula, kwa sababu kipindi mimi na design kitu chochote lazima niweke rula yangu vizuri. So nitaweka hivi. Nitaweka hivi nilivyoweka. Sorry. Okay. Sawa. Nikimaliza hapo, nitachora background. Nitakuja hapa kwa sababu nishaelekeza sana hiyo. Chora hapa. Nitakuja kuchora, nitaweka hapa, nitaacha. Nikimaliza, so nita change color. Nita change color ambayo mimi naitaka. Aha, ambayo mimi naitaka color yoyote. Nitaangalia color gani mimi naitaka hapo. Okay, ngoja tuache hii hapa. So sawa, hii ndo color yetu. Hii ndo color. Cha kufanya kabla sijaendelea na kitu chochote, acha nizichukue zile picha nianze kuzipangilia hapa. Nianze kuzipanga hapa. So nita click hapa mara moja, nitaenda ku add zile picha zangu. Nitaenda ku add. Kwa wale ambao walitazama Jifunze Graphics, so hizi sehemu zote ninazoingia, so nadhani unaelewa kwa sababu nilifundisha. Kama hujaangalia basi nenda kaangalie. So hizi picha mimi nilishatoa background kabisa, nilishazitoaga background mapema sana. Kwa hiyo nitazichukua. Yeye anasema anahitaji picha hizi tano zikae kwenye intro yake. Kwa hiyo nitachukua picha hii, hii hapa. Sawa, ni hii hapa. Nitaweka hapa. Sawa. Shaweka hapo, nitachukua nyingine. Nitachukua picha nyingine. Aha. Nitachukua picha nyingine hii hapa. So nitapunguza, nitaweka hapa. Sijui kama unaona vizuri eh? Tadi tena nyingine. Tadi nyingine. Hii hapo. Nitaweka hapa. Sawa eh? Nitakuja kuziweka sawa tu. Nitakuja kuziweka sawa hapa mtaona. Sawa. Nitachukua nyingine. Nitachukua nyingine hii hapa. Aha. Chukua nyingine hii hapa. Nitaweka hapo. Sawa. Nikimaliza hiyo nitachukua nyingine pia. Okay, ya mganga. Mganga huyo hapa. Sawa, nitaweka hapa hivi. Sawa, sasa yeye amesema mtu ambaye amebeba story yake ni huyu kipofu. Yaani huyu kipofu ndo amecheza sana sijui nini. Nikamwambia okay sawa, lakini nitaangalia namna gani ya kumweka. Lakini alivyoniambia kwamba muhusika sana huyu kipofu, nikamwambia picha haijakaa sawa, haijakaa vizuri. Nitafanya kitu kimoja hapo.
Okay. Huyu kipofu huyu nataka atakaa nyuma kabisa. Sijui kama tumeelewana. Yaani kipofu atakaa nyuma kabisa huyu kipofu. Acha hapa juu. Hapa niweke hii picha mganga. Alafu huyu akae nyuma ya huyu aliyeshika Biblia. So acha niweke hivi. Huyu yuko wapi? Huyu hapa. Na huyu hapa. Okay. Nitachukua nitapandisha hapa. Nitachukua nitapandisha tena akae nyuma ya huyu mtu. Kae hapa hivi. Huyu sasa kipofu huyu, najaribu hapa nifanyeje? Huyu kipofu huyu, kipofu huyu, unajua hapa Power of God, unajua hapa kuna watu wa Mungu na pia watu wa hao waganga hawa. Sasa nitafanya kitu kimoja hapo. Angalia huyu, okay, ngoja jaribu kupandisha hapo. Jaribu kupandisha. Jaribu kupandisha tena picha yake. Shusha kidogo hii hapa picha yake. Sawa. Sasa huyu ndo mhusika wa movie. Sasa tufanye kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja, ngoja nishushe kwanza. Sawa, huyu ndo amesema mhusika sana hiyo movie yake. Sawa. Hapo huyu ndo kipofu ambaye haoni. Huyu ndo kipofu wake ambaye haoni, ambaye akabeba movie yake. Japo nilimwambia hizi picha amepiga tu kawaida, amepiga tu yani ili mradi. So nilitamani sana nipate picha fulani hivi amazing, lakini anyway, ngoja tujue cha kufanya hapa, tuone cha kufanya. Huyu na yeye akae nyuma kabisa huyu. Huyu akae nyuma kabisa huyu. Hao wachawi wakae sehemu moja hawa. Hao wachawi wakae sehemu moja hawa. Sawa. Hao watatu nataka wakae sehemu moja, ni hawa hapa. Kuanzia hapa, hapa, hapa. Okay. Okay, huyu hapo. Kwa hiyo huyu ni sawa, huyu ni sawa, huyu ni sawa. Kwa hiyo hawa watatu kuanzia hapa mpaka hapa ni hawa hapa. Sawa. Hawa wakae hapo, lakini huyu sasa kipofu akae upande huu na huyu akae upande huu. Yes, wakae hivi. Sawa. Hapa nimepangilia watu wangu ndo hawa hapa. Hawa ndo watu wangu. Power of God. Sasa kitu kimoja ambacho nitafanya hapa, cha kwanza fanya kitu kimoja, huyu mganga wao nimkuze kidogo. Unajua sasa mganga wao nitamkuza kidogo. Okay, mganga nimemkuza kidogo kama hivyo. Haya, huyu kidogo atatokea hivi, huyu naye atatokea hivi. Kwa hiyo atakuwa hivi.
Huyu nitamkuza kidogo, nitakuza kidogo picha yake kama hivi hapo, sawa. Atakuwa hapa hivi, na huyu na yeye nitamkuza kidogo, sawa. Sogeza hivi kidogo, na huyu sogeza hivi kidogo, huyu mkuze kidogo kama hivyo hapo. Na huyu na yeye mkuze kidogo, siwe mdogo sana, uwe kidogo, sawa. Tasogea hivi kidogo, tasogea hivi kidogo. Yes, hii ndo picha yetu. Picha yetu tayari. Sasa nitafanya kitu kimoja hapa. Nitafanya kitu kimoja hapa. Hizi picha nitaziadi zote, alafu nitabonyeza Control G, nitabonyeza Control J, alafu nitabonyeza Control E. Maanake hapa hii ambayo nimeitengeneza nimeiconvert iko moja kama moja, lakini ipo kwenye group. Maanake iko hivi, hii ipo kwenye group, hii ipo plane. So nitachukua hii ambayo nikishika nitashika zote hivi kama unavyoona hivi. Sasa kinachobaki hapa nitafanya kitu kimoja, nitatengeneza background. Nitatengeneza background ambayo mimi naitaka. Background ambayo mimi naitaka, background ambayo mimi naitaka. So hebu tuweke nyekundu hapo. Tukiweka nyekundu sasa, nitakachofanya nafanya kitu kimoja. Nitaenda kuchukua background ambazo mimi natumia sana kwenye kudesign movie zangu. So kudesign cover zangu za filamu. So nitafanya kitu kimoja. Nita click hapa, nita add kwenda kuchukua zile background zangu. Nitakuja kwenye hard disk yangu ambayo nahifadhi vitu. Utaangalia nawekaga wapi, so nishuke chini hapo. Nawekaga hapo. So niangalie background zangu ambazo zitafaa niweze kuzitumia kwenye hii cover. Okay. Sasa tafanya kitu kimoja hapo. Ngoja tuangalie cover ambazo zitatumika sana. So background. So hebu nianze kwa hadi hii hapo. Nianze kwa hadi hii hapo. Taadi. Taweka hapa hivi. Taweka hivi. Sasa cha kufanya nafanya kitu kimoja kwanza. Kabla sijaendelea. Hii picha yetu hii. Nitakuja hapa kwenye brush, nitakuja hapa, nita click hapa, nita click tu mara moja. So nitaangalia hapo, sawa, nimepeleka mpaka mwisho. Okay, sawa. Sawa, nitakuza kidogo. Sawa. Nitakuza kidogo kama hivyo, nitafutafuta kuchini. Yes, nikishamaliza kufutafuta kama hivyo, hivi nishafutafuta. Okay, picha yetu inaonekana hivi. Inaonekana hivi. Sasa tunafanya kitu kimoja. So tumeanza kuweka hii background, ni sawa. Basi naenda tena kwa hadi background nyingine. So background yangu hii, nikiweka hapa, hebu ngoja niingie hapa. Niingie hapo. Na unaingia hapa kwenye normal hapo, unaingia hapo, unaangalia ipi inaweza ikakaa vizuri ika happen. Kwa hiyo tunaangalia hapo. Aha. Aha. Tuangalie ipi itakaa sawa.
Sawa, lakini pia color utaweza kuchange wewe unayotaka. Yaani color utabadilisha wewe unavyotaka. So acha kwanza tuweke hii hapa, lakini tuweke color fulani hivi. Yes, tuache hii hapa. Tukimaliza, so tunaenda tena kuadd background. So tunaenda kuadd background ma collection fulani hivi, si unajua tena. Smoke kidogo, ngoja tuadd smoke. Ngoja tuadd smoke. Ngoja tuadd smoke. Tuadd smoke hii hapo. Hii hapo smoke. Unasema okay, ukishamaliza kuadd smoke unakuja hapa pia unaenda screen hapa. Una click mara moja, smoke yetu ni hapa, nadhani naiona. Hii ndio smoke yetu, naiacha hivyo. Unaenda tena kuadd nyingine, unaenda tena kuadd nyingine, unaenda tena kuadd background nyingine, naangalia ipi itakuwa open, itakuwa happen sana. So taangalia hapa. Okay, tuadd hapa. Hii hapa. Kale kamwanga kale nitakaongeza kale. Okay. Tadi nyingine hii hapa. Hii hapo. Tukuze tena hivi. Hii hapo. Tukiadd tunasema okay, ngoja twende tena kwenye normal hapa tuangalie. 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 Tuangalie hivi inakaa sana vizuri. Aha. Tunaweka hii. Okay, tukishaweka hii, acha tuangalie nyingine hapo, tuangalie nyingine. Tuangalie background nyingine. Okay, hii hapa ngoja tuadd hii haraka kidogo tuone. Njoo chini hapo bwana. Njoo chini hapo. Na hadi nyingine kama hivyo. Tunaangalia. Aha. Sawa. Yaani hili inabidi liwe cover la kutisha tisha, unajua tena. Tunaangalia na hadi ma background mengine hapo. Pana. Okay. Kuna kitu fulani hivi nakitafuta hapo. Sawa, hebu ngoja tuangalie. Tuangalie kwa chini hapo kidogo. Okay, tu change background. Background yetu ni hii hapa. Okay, na hii hapa tukibadilisha. Okay, sawa. Sawa. Okay. Hebu acha tuzime hii hapa. Okay, hii smoke ile sawa, na hii hapa background yetu. Sawa, bado sijajiweka sawa. Ngoja tuangalie tena namna gani naweza kukaa sawa. Sawa, ni hii hapo. Hii hapa ni sawa. Hii hapa smoke sawa, na hii hapa hii inawaka sana. Hapana, inaikataa. Hii hapana. Hebu niangalie nyingine tena kwa sababu unajua so background inabidi iwe na nani fulani hivi, inabidi iwe na nyama nyama fulani hivi. Ndio maana najaribu kuangalia hapa nipate vitu tofauti tofauti kidogo.
Ndio maana najaribu kuangalia hapo, sione tu kwamba naweka tu. Jaribu kuangalia hapa nipate kitu cha tofauti kidogo. Background iwe nzito nzito kidogo, si unajua eh? Ili tukija kutengeneza intro yetu hapa ibebe uhalisia. So okay, acha tuangalie background. Okay, yes. Okay, acha tungalishe kidogo tu. Sawa, sasa mimi sitaki iwe na mambo mengi sana, lakini nataka cover fulani hivi ya kutisha. Si unajua eh? Haya. Sasa tunafanya kitu kimoja. Nikishaweka hivyo, nitaangalia okay, sawa, hii hapa background yangu, ngoja niangalie color gani nita change vizuri ionekane vizuri. Kama nataka ionekane, lete muonekano fulani hivi. Sawa. Sasa hebu ngoja niangalie kule kama kuna nani yoyote, kuna background nyingine yoyote niongeze kama nyama nyama hapa niweze kuiweka sawa. Okay, niweze kuiweka sawa. Niweze kuweka hii hapa, ngoja nione. Ah, hii hapana, hapana, hapana kabisa, haijakaa. Hapana kabisa hiyo. Tuangalie nyingine hapo. Angalia nyingine kidogo ambayo ngoja tuvute hii Power of God. Sawa, sasa tunafanya kitu kimoja hii. Sawa, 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 sawa. Power of God. Watu wanataka cover fulani hivi za kutisha tisha. Ufalme wa Mungu na ufalme wa kishetani. Maana kuna vitu ambavyo vinashindana shindana. Sawa, hii hapa. Sasa nikishaweka hii, nafanya kitu kimoja, nataka kidogo hapa chini nifutefute kidogo. So nitafutafuta hapa chini kidogo kama hivi. Na hii background yangu ya chini, so nitabonyeza Control T. Nikishabonyeza Control T nita zoom kidogo chini, nitakuza hiyo kidogo hivi. Kidogo chini kwa hivi. Kuna kitu nakitengeneza sawa hapa, nikishamaliza okay, sawa. Sawa. Lakini sasa kule nyuma, hapa nyuma mganga, nataka kuna kitu kiwake hapa nyuma. Hapa katikati, okay, sawa. Mganga wetu huyo hapa tumemweka. Sawa, tukishamweka kama hivi. Hapo sawa. Kitu kama hicho, tukishamaliza by the way, okay, nafanya kitu kimoja hapo. Hii ndio picha yetu, ni sawa. Hii ndio picha yetu. Nikishamaliza by the way, na kuja hapa chini, na kuja kwenye hii picha. Kumbuka kwamba hizi zote ni background zetu. Sasa nitafanya kitu kimoja, nitaadi zote, nitabonyeza Control G ambayo ni hizi hapa. So nitabonyeza Control J, Control E. Sawa, nitapandisha hapo juu.
Maanake hii ni background yetu hii hapo. Kwa hiyo tuzime hizi hapa huku. Okay. Hii ni background zetu, tukitoa inakaa hivi. Hii ndio background, tushatengeneza background. Kwa hiyo cha kufanya nitafanya kitu kimoja, nitatengeneza layer hapa moja. Nikishatengeneza layer moja hapa, nitafanya kitu kimoja. Nitakuja hapa sasa, sijui niweke nyeupe, niweke ya blue kidogo, nitaangalia hapo hapo. Lakini hapo nitakuja kwenye brush. Kwenye brush nitakuza kidogo. Nitakuza kidogo, nitaweka kama mwanga huko nyuma. Okay, sorry. Kuna kitu fulani hivi nataka kikae kwa nyuma. Punguze mwanga, bonyeze hapa, alafu nikisha click hapa nibonyeze Control T, alafu nikuze kidogo kama mwanga fulani hivi. Kishamaliza naweza nikaadi tena, lakini hapa naweka blue, naweka blue, naweka blue hivi, alafu na click tena mara moja. Nikisha click mara moja nita click Control T. Nitakuza tena. Nitakuwa hivi, nitakuja hapa, nitaangalia. Hii hapa imekolea. Yes. Kama jua fulani hivi. Hii hapa. Yes. Sijui naona hii hapa, hili si unaliona eh? Kwa hiyo naweka hapo. Nitakuza kidogo, nitakuja kukaa hapa. Sawa, nikishamaliza kuweka hivi, so mganga huyu kidogo nataka macho yake kidogo kama yawe yanawaka hivi. Kwa hiyo nitafanya kitu kimoja, nitazoom kama hivyo. Nitakuja hapa, nitaweka nyeupe kabisa, alafu nitakuja kwenye brush. Picha hii hapa, nitakuja kwenye brush hapa, nita click mara moja, nitapunguza brush. Nitakuja kwa huyo mganga, nita click hapa mara moja, tip. So nitakuja tena click hapa. So sorry, inabidi ikifika kwenye hii picha nitengeneze layer hapa, layer moja, alafu nikishatengeneza layer nitashusha chini. Naweza nikaandika hiyo layer macho. So nitaandika macho, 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 alafu macho 1. So nitatengeneza layer mbili, nita click Control J, maana yake ziwe layer mbili. So nita click hapa mara moja. Okay. Iwe juu hapo. Nita click mara moja hapa, nime click. Hapa tena nita click hapa. Nikishamaliza nitakuja hapa normal, nitaangalia hapo. Okay, nitaangalia ipi inafaa. Aha, nitaangalia ipi inakaa sana. Iwake hivi. Nimeweka kwa mbali hizi hivi hapa. Alafu nikishamaliza sasa nakuja hii macho, layer nyingine naweka kwa juu. Alafu nakuja hapo. So nabadilisha color, naweka kama nyekundu nyekundu hivi. Nyekundu kama hivyo. Alafu nakuja click hapa mara moja. Tap. Kuja click hapa tena mara moja. Tap. Alafu nikimaliza nakuja hapa normal. Aha, angalie hivi. Sawa, nakuwa nishamaliza. Nikirudi hivi naona, unaona kabisa macho yake kama yanawaka waka fulani hivi. Sasa nitatengeneza layer nyingine tena hapo hapo. Nitaweka layer nyingine tena, layer nyingine tena, nitakuza kidogo. Nitakuja kukuza kidogo kama hivi, nita click mara moja, nita click hapa mara moja. Nikisha click nitaenda tena hapa. Nitaweka hivi. Yaani nikirudisha hivi inakuwa kama hivi ambavyo naiona hivi. Kama hivi ambavyo navyoiona, lakini nilitamani sana huyu mtu angekuwa kama anapiga kelele hivi, angetisha kidogo, lakini sasa ndugu yangu ndo kapiga kama hivyo.
Tengeneze layer, tuweke tu moja hapa kwenye kibuyu chake. So nitakuja hapa. So nita click, nitakuja hapa kuweka mara moja hivi. Kibuyu chake kama kinawaka hivi. Nikimaliza kama hivyo nitasema okay, sawa. Hapo nimemaliza kuweka sawa. Ehe. Takachofuata hapa, niandike hapa jina la movie Power of God. Sasa twende kwenye screen. Nilisema siku zote kipindi unaanza kudesign vitu vyako lazima uwe umeshaandaa details zako zote. Kwa hiyo hiyo inarahisisha muda pia. Kwa nita click hapo mwanzoni kabisa huko. Nitakuja hapa nitaandika Power of God. Nitapaste jina langu hapa Power of God. So ili hapa, lakini nitaangalia font nzuri. Font nzuri. So hii hapa Power of God. Nitaangalia font nzuri. Font zenye mashiko. Tuzoom kidogo. Click hapo, tuangalie font kalikali. Power of God. Sasa hii kumbuka, hii inatengenezea intro hii. Yaani hii inatengenezea intro hapo. Kwa hiyo kuweka hivyo, aha. Okay, hizi ngoja tufanye kitu kimoja. Hizi nani zinichanganye hizi. Hizi layer za macho hizi kunabidi ni add pamoja na picha. Ngoja niziadd zenyewe kwanza. Hizi layer za macho pamoja na hii. Kuanzia hapo mpaka hapa. Bonyeza Control G na alafu bonyeza Control E. Alafu so inapatikana hivi. Nikimaliza hapo ni sawa kitu kimoja. Zikishaonekana hivi fanya kitu kimoja. Sasa mawili unaweza kuacha hivi macho ya wake, au ukishaweka hivyo unaenda hapa kwenye normal unakuja kuangalia. Aha. Kwa hiyo tuangalie hii. Ai, bado haionekani vizuri. By the way narudi tena hapa. Aha, naweza nikaweka hata hii. Aha, tuangalie. Okay, sawa. Nikuja hapo chini tuangalie vizuri ipi kae vizuri. Yes, hii hapa. Hii iko sawa. Ehe. Hapo tu kwenye hiki kibuyu hiki tutaweka kile kidubwana kile kiwake kidogo. Sawa, nikiweka hivi nikiangalia fonti zangu zote ziko sawa. Sasa tunafanya kitu kimoja. Fanya kitu kimoja hapo. Haya, hiyo fonti zetu tuta click mara moja hapo. Taweka shadow. Kabla sijaweka shadow kwanza, nabonyeza Control J. Control J ili ziwe mbili. Hii moja nitatengenezea shadow. Nitatengenezea shadow. Aha. Tengenezea shadow kidogo. Aha. Hapo sawa. Aha. Power of God, rudisha kidogo hivi. So unaweza kuchange color, weka nyekundu au weka rangi gani? Kai hapa. Lakini hii mbaya. Tuache hii, tuweke tu shadow. Yes. Sawa, Kishaweka hivyo, tumeweka shadow kwenye fonti zetu. So unaweza kuweka unavyotaka wewe. Kuna vitu vingi sana huko ambavyo unaweza ukaweka sawa huko. Unaweza kuweka sawa hapo, unaweza kuja kuchange hapa. Nataka iwe na rangi gani? Hii hapana. Angalia nyingine. Bado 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 bado, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Hatutaki. Hatutaki hiyo. Tunaweza tukatoa, tukifika hapo kidogo. Tukaangalia background hii itatufaa kweli. Tuka click mara moja. Tuka click hapa kidogo hivi. Alafu huko juu pia tuka click hapo. Itatufaa kweli. Kama inaenda hivi alafu kama haiendi, hebu tu click tena. Tu click tena hapo. Click kwa chini hapo, tujaribu pia kuangalia nyeupe. Kama inakaa nyeupe hivi inakaa. Hapa tuseme hivi ya sawa. Hii hapa na yenyewe kidogo inabidi ikole kidogo. Ta click hapa mara moja. Sorry. Ta click mara moja, takuja hapa ta click mara moja. Takuja click hapa nyuma hapa yenye kuiva iva hii. Labda hivi hivi kidogo hivi. Tutasema okay. Hapa tutasema okay, tutasema okay. Ipatikane hivi. Power of God. Sasa cha kufanya kitu kimoja, kwa sababu hii ni intro, kwa hiyo hili jina nimeweka tu, lakini intro yenyewe inakuja. Yaani tutatengeneza animation fulani hivi 3D font na nini zitakuwa zinatoka hapa na nini na nini. So sasa mimi nataka niishie hapo kwanza, alafu then hiyo intro kipindi natengeneza hiyo nitakuwa natengeneza tu, lakini moja kwa moja nitakuwa live kwa sababu sitafundisha bali nitakuwa tunatengeneza. Kwa hiyo by the way, wewe kama unataka kuangalia namna gani ya kutengeneza, so basi tukutane pale live, tutakuwa tunatengeneza. By the way, mimi nitakuwa natengeneza tu, naangalia kama una kitu chochote unataka kuuliza, labda utahitaji kuuliza ili upate kufahamu, basi hakuna shida, wewe utauliza, mimi nitaendelea kukujibu au kukuelekeza kile kitu ambacho unauliza. Guys, so mimi sina mengi sana kwa sababu hii ilikuwa ni kazi ya ndugu yangu pale Vibonzo, nikasema ngoja nifanye saa hizi kwanza kwa haraka haraka hivi, alafu by the way tutaendelea kufundishana vizuri namna gani unaweza kudesign cover. Lakini leo kwa sababu nilikuwa tuna kazi hii ambayo inabidi nifanye, alafu jamani inabidi nimtumie, nikaona bora kwanza nifanye hivyo ndivyofanya. Nawapenda sana guys, tukutane wakati mwingine, tukutane na live ambayo inakuja. By the way, sina mengi ya kuongea. Bye bye.